Assalamu alaikum. Hapa tulipo ni katika baraza ya kahawa maarufu sana kwa baraza ya Simba Chai. Baraza hii ina miaka mingi sana tokea enzi za kina Baharun, kina Hashim Baharun, kina Bahurmuz, watu ambao wakitoka katika majahazi walikuwa wakija hapa kwa ajili ya kupata kahawa. Vile vile baraza hii watu inafunguliwa baada tu ya swala ya alfajiri, watu wanakuja kupata kahawa mpaka saa 6 ya usiku. Kwa hivyo sehemu hii ni nzuri kwa makutano ya watu wanaotokea bandarini kuingia mjini Unguja na wanaotokea mashamba kwa ajili ya kwenda kusafiri kwenda Pemba na Dar es Salaam, Bagamoyo na Tanga. Vile vile watu Arabuni na Ulaya huja hapa kwa ajili ya kupata kunywa kahawa na kuzungumza.
Babu, watu wanachukua, ondoka.
Kwa hivyo hili ni eneo ambalo muhimu sana kwa Unguja, Malindi, Zanzibar. Mimi ndugu yenu Jabir bin Haidar Al-Faris. Eneo hili la Malindi sasa hivi tunaelezea kuhusu sinema ya mwanzo katika Unguja, Zanzibar. Hii ni sinema ambayo Malindi, Unguja, Zanzibar kwa sasa inaitwa Sign Africa, lakini ilikuwa inajulikana kwa jina la Sultana Cinema kama ambavyo mtakavyoiona muda si mrefu inshallah mtaiona hii sinema ambayo ipo katika eneo hili la hapa Malindi, Unguja, Zanzibar, katika miongoni mwa sinema za mwanzo za hapa Malindi, Zanzibar. Hapa kama tulivyoeleza, hii ni sinema ya Malindi ambayo ikijulikana kama Sultana Cinema. Sinema hii imejengwa na watu wenye asili ama dini ya Kiparisi. Dini ya Kiparisi inajulikana maarufu kama Zoroastrian religion ambayo imeasisiwa katika nchi ya Iran. Wao wanaamini kuhusu jua na moto, wanaabudu au wanaamini kuhusu jua na moto kama jua ni kitu kitukufu zaidi kwa wao. Na utaona hii sinema ya Malindi kwa sasa inajulikana kama ni Sign Africa. Kuna alama hapa ya hili jua. Hili unaliona hapa ni jua na hii hapa unaiona ni miale ya jua kuonyesha dini yao ambacho ni kitu kitukufu. Kwa hivyo hii sinema design yake na ramani yake imetengenezwa hapa mbele kama ni jua, na hili jua ni alama tukufu kwa watu wa dini ya Kiparisi ama Zoroastrian religion. Unguja sinema maarufu zilikuwa ni tatu: Sultana Cinema hii ya Malindi, na sinema ya Mkunazini, na sinema Majestic, ambapo Majestic iliwahi kuungua katika mwaka 1953 na ikajengwa tena. Sinema ya Majestic inamilikiwa na Maagha ambao ni maarufu pale ukienda. Sinema ile mwaka 1953 ni miaka ambayo mfalme wa 11 Sultan Sayyid Khalifa bin Harub al-Busaidi ndiyo alikuwa yeye anatawala katika hii nchi ya Zanzibar. Mimi ndugu yenu Jabir bin Haidar Al-Faris.
Mimi nashughulika na halwa. Ukisikia halwa Al-Qudaimi halwa, ndo mimi nashughulikia hapa. Hii kazi imeanzishwa na babu yetu Muhammad Ahmed Ibrahim, yeye jina lake hasa. Yeye alikuwa mpishi hapa, ndo kulikuwa kuna jiko lake na sehemu hii ndo ilikuwa ikipimwa halua. Wakati wa Said Barghash, yeye ndo alikuwa akiendesha kazi hizi, na wallahi kaanzisha miaka katika 1800 hii imeanza kazi ya halwa kutokana na yeye. Amerithi baba yetu Abubakar Muhammad Ahmed. Baada ya yeye nimekuja kukamata mimi, na inshallah atakuja kukamata mtoto wangu baada yangu mimi. Yeye kilitokea kifo chake, ipo historia yake hapa. Alikuwa kuna mtu kakaa maeneo ya hapa, babu yangu, akaja mtu akampiga kisu katika kichwa wakati mwanawe alikuwa akikamata akipika halwa pale. Yule bwana kaja akapigwa kisu akafa kisu cha kichwa. Mwanawe baada ya kutoka kwenye halwa kuja kumpokea babake, na yeye akapigwa kisu cha tumbo akafa wote wawili. Ndio makaburi yao yako pale msikiti wa Ijumaa nyuma ya Said Ahmed Misumeit pale.
Hapa tulipo ni katika sehemu maarufu sana Unguja Zanzibar, nayo ni sehemu ya Al-Qudaimi Halwa. Kama tulivyokwisha kumsikia mjukuu wa Bwana Qudaimi ambaye ni Muhammad bin Abubakar bin Muhammad Bin Ahmad Al-Qudaimi. Hii ni sehemu ya asili inayopikwa halua na watu wa Arabuni, Uingereza, Ulaya, Canada na Marekani wanaagizishia halua hii. Hapa mimi mwenyewe nilipokuwa mdogo nikija kila siku ya Eid al-Fitr na Eid al-Adha kuagizishia halua lozi, lakini area hii nilikuwa ninaikumbuka kabisa kama ni sehemu lilikuwa jiko na bakuli kubwa kabisa ambalo ina na tunasikia harufu yake na moshi wake. Na kama mlivyomsikia mjukuu Muhammad ambaye ameelezea jinsi ya babu yake alipopata maafa alipokuwa anauza halwa, Bwana Muhammad, ambaye Bwana Muhammad alikuwa akiuza halwa baina ya mwaka 1870 mpaka 1888 wakati wa mfalme Sayyid Barghash bin Said Said al-Busaidi. Hapa Malindi palikuwa ni pahala palipochangamka sana, na palikuwa ni area ambayo pana bokoboko linauzwa, pana arbafogo inauzwa, na watu wa majahazi vile vile walikuwa wakija eneo hili kula arbafogo. Ni sahani yenye kila aina ya mchanganyiko wa chakula. Halwa ndiyo kama hizi zimeendelezwa. Zamani ilikuwa inatiwa katika mkanda, vile videbe vya mkanda, na katika sahani na katika mikebe, lakini sasa halwa kama hii imekuwa inaendelezwa vizuri, inatiwa katika viplastiki hivi kama unavyoviona kwa ajili ya kuhifadhi hii halwa. Na zamani ilikuwa unaweza kupata fursa ya kukaa na kula halwa imoto imoto katika eneo hili la Al-Qudaimi. Hili ni eneo kwa hakika ni la kihistoria kabisa, na kama tulivyopata makaburi ya Bwana Muhammad Al-Qudaimi na ndugu na mwanawe Ahmad wamezikwa msikiti wa Ijumaa mkubwa wa Malindi, na tumeyatengeneza na tumeyaweka vizuri. Tutakwenda kuyaona makaburi hayo mawili, na hawa ni katika ukoo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni masharifu waliotokea kusini ya Yaman, South Yaman, katika mji wa Amran katika kusini ya Yemen. Kama Muhammad ameendeleza sana pale hapa, ametengeneza huu mlango uliokuwa mzuri kabisa, ameutengeneza mlango na amepatengeneza pahala pote hapa pamekuwa pazuri. Kwa hakika hii ni muhimu katika tarehe za mji wa Malindi. Kama tunajua kuna halwa ya Kudaimi na halwa ya Maharuki pale Mtendeni, na ikaongezeka halwa ya Bakharesa pale Darajani, maeneo ambayo katika kuelezea tarehe tutakuja kuona jinsi gani ya utajiri na ustaarabu wa mji wa Zanzibar ulivyokuwa umeendelea na umeendelezwa. Ndugu yetu huyu Muhammad vile vile kama mlivyoona amepumzika hapa, ni kwa sababu ya bao la kupumzika na kwa ajili ya kusubiri oda yako ya halwa ya Kudaimi. Huyu ni ndugu yangu, baba yetu alikuwa akitutuma kwa babake Bwana Abubakar, na tukija akifurahika sana akituona watoto wa Bwana Haidar Jabir Al-Farisi. Na mimi nimeyawahi mazishi yake, amezikwa pale Welezo kwa makuletaini, na wazee wake babake amezikwa msikiti wa Ijumaa mkubwa wa Malindi. Mimi ndugu yenu Jabir bin Haidar Al-Farisi, wassalamu alaikum.